It's the time to know. Time to know. Time to know.
Oh yeah, ni ile time nzuri sana kuweza kuenjoy na kile kitu tunaita easy to know. Mimi naitwa Phili, unaweza kaniita Master Plan, inakuwa mzuka zaidi ukinifollow kupitia IG, kunicheck kupitia Facebook and Twitter, natumia Phili Pribeti, inakuwa mpango mzima.
And now, easy to know.
Kwa siku leo niko na mzazi wa kuitwa Mr. Love Bite kutokea serikali ya WCB Wasafi, anaitwa Lava Lava.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu.
Oh yeah, tunaanza na mzazi kuitwa Mr. Love Bite, jamaa anaitwa Lava Lava. Bora tuachane, moja ya track ambayo iliweza kumtambulisha ujamaa na kufanya vizuri, lakini mpaka sasa anafanya na ngoma kibao sana, tukizungumzia Kilio, tukizungumzia Utatulia, Namba Yangu, vitu kama hivyo. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri era kinoma noma, mimi nakuwa nazungumza hivyo. Sasa Mr. Love Bite, tuanzie hapa mwanangu, wewe ni shabiki wa timu gani kibongo bongo?
Mi Bongo kiukweli sina timu sema, mi timu yote itakayokuwa nacheza itakayoshinda ndo timu yangu, lakini sana sana napenda Simba na Yanga, napenda Simba yetu ya taifa, lakini timu maalum sina.
Kwa hiyo huna timu yoyote, lakini timu ambayo inafanya vizuri upo nayo fresh. Na tukizungumzia pande za Ulaya hivi, uko timu gani mwanangu?
Ulaya nashabikia Manchester. Yeah.
Okay, Lava Lava, ni mchezo gani wa utotoni kipindi upo age fulani hivi ulikuwa unaucheza sana na mpaka leo ni mchezo ambao yani ukikumbuka mwenyewe unakumbuka kabisa ni mchezo ambao ulikuwa unaupenda na still unaupenda mpaka leo hii?
Utotoni nilikuwa napenda mchezo fulani kidali, na tulikuwa tunacheza wanaume, tulikuwa tunacheza mchezo fulani wa kula mbakishie baba, na kuna mchezo mwingine tulikuwa tunacheza kivita vita kama kina nini, kina Rambo na nini vitu kama hivyo.
Okay, na kipindi hicho cha utotoni ni wimbo gani ambao unaukumbuka mpaka leo hii unaweza ukaimba hata kidogo hivi? Yani ni wimbo ambao ulikuwa unaupenda, ile laana yani nakuwa nazungumza hivyo. Sasa unaweza ukapita nao kidogo na Easy to Know ya siku leo.
Utotoni nilikuwa naupenda ni ule bilinge bayoyo bilinge namtaka dada nini sijui nini ya huo wimbo utotoni nilikuwa.
Na mzazi, ni tukio gani la utotoni ambalo ulishawahi kulifanya ambalo unalikumbuka mpaka leo hii? Liwe zuri liwe baya, pia fresh tu, pita nalo.
Tukio ambayo ushawahi kufanya utotoni, tushadokoa sana mboga. Tushadokoa sana mboga. Ile nini nyama nini sio mbi mkubwa kafunika chungu pale, imerudi zangu njaa inaniuma. Nafunua kimtindo nakula nini nyama tia mfukoni.
Okay, na Lava Lava, ni kitu gani ambacho huwa ukipendi sana kwenye simu yako ambayo unakuwa unaitumia mkononi?
Message ambazo mtu ametuma message muda mwingi, alafu ameona kama da itakuwa jamaa anaona, alafu anijibu anatuma ndugu yangu haya maisha tu sijui nini, acha dharau. Message zinaumiza. Naweza kana na mwingine message hujaona. Unajua siku hizi tunapokea message nyingi sana. Alafu sehemu tofauti tofauti unaweza kukuta message kwenye inbox ya kawaida kuna message labda 200, huku WhatsApp kuna message labda 500. Ma Snapchat, ma Instagram kote kuna message. Kwa hiyo mpaka kuona zote ni mtihani. Sasa kuna message mtu anaweza tuma message akaandika, ndugu yangu umeyapatia, umeona sijui umefanikiwa, inshallah sijui ni, and hizo message zinaumiza.
And now, easy to know.
Mr. Love Bite, usiwe mkali wa mapenzi tu mwanangu. Tuzungumzie kwenye chakula. Chakula gani ambacho unaweza kupika?
Kwenye kupika hapo mashallah, mimi najua kupika ugali, dagaa, nini, mchuzi yote naweza kupika nini, nikaunga na samaki, hata nyama ya
Okay, mwana, ni kitu gani ambacho mwanangu tokea uko mdogo ni kitu ambacho hujawahi kukiweza kukifanya mpaka leo hii, chochote kile?
ambacho siwezi kuamini. Yaani mimi tangu nakuwa naona ile michezo ya kucheza albastini sijui lastikadi, yani da mpaka leo siwezi, yani najitamani sana nijue kila kijifunza siwezi.
Lava Lava, kwa kuwa ni msanii ambaye unaimba, unaweza ukarap ngoma ya msanii yoyote yule wa kibongo bongo ambayo alishaifanya na ikafanya vizuri. Kidogo tu pita nayo tuone kama ni mkali wa kurap au inakuwaje. Hata kama huwezi, jaribu kupita nayo tuone inakuwaje kuwaje.
Anaweza kurap. Chidi Benz anasema, kuna mstari wake Chidi Benz anasema sitojali kama unaye au una mpango naye, jaribu vuta taswira, kumbuka usikatae. Alafu anasema uzito mdundo wa hindi anka madenzi za Sancho ni sawa na upishi wa gori kutoka kwa mpishi Pancho, mashuhuri toka mtoto toka time ya msoto toka studio joto, sahau kuhusu AC. Yeah, I can rap.
Lava Lava, mwanangu, umeumizwa mara ngapi kwenye mapenzi? Sababu ngoma zako za kulialia sana. Umeumizwa mara ngapi kwenye mapenzi mwanangu?
Mara nyingi kiukweli, mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Okay, tuendelee kustiki bana.
Easy to know na Phili Filibeti, Plan Master. Plan Master.
Okay, kitu kingine mwanangu Lava Lava, labda tuzungumzie ni kitu gani ambacho ulikuwaga unawishi sana kuweza kukifanya, lakini ambapo umezidi kusogea unaona kama ni kitu cha kawaida hivi. Labda tuzungumzie wakati upo mdogo, kuna kitu ambacho ulikuwa unawishi kuweza kukifanya ukiwa mkubwa, sasa umeweza kuwa mkubwa na unaona kama ni kitu fulani cha kawaida sana hivi, tofauti na ambavyo ulikuwa unatarajia.
Nilivyokuwa niko primary navaa vile vipensi vya primary, nilikuwa natamani nasema kwa nini wanafunzi wa sekondari wanavaa suruali, nikawa natamani kuvaa suruali. Kwa hiyo nikawa natamani nifike sekondari kabla ya kumaliza primary. Kwa hiyo nilipofika sekondari kumbe ni vitu simple tu ambavyo yani kumbe yani lazima nitavaa. Kwa hiyo nikaona shule kuna na kipenzi, unajua yani ikawa hivyo. Kwa hiyo nilipoingia sekondari nikaona ni kitu cha kawaida, lakini nilikuwa natamani, nilikuwa nikipita njiani nashangaa wenzangu wanavaa suruali na nini waenda shule za sekondari, natamani kuruka madarasa ili nifike sekondari nivae suruali, kwa sababu primary ilikuwa haturuhusiwi kuvaa suruali.
Tumalize mzazi Mr. Love Bite, ushai kuvaa suruali bila box na mara mwisho kufua box yako ilikuwa lini?
Unajua enzi zile una boxer zako mbili mchwala na nini, alafu zote zimechafuka chafu, unaona wanipige neutral tu nivae suruali yangu bila boxer, nadunda mtaani sina habari. Kwa hiyo nimeshawahi kuvaa suruali bila boxer, lakini pia mara mwisho kufua boxer man, jana nimefua bwana usiku.
Yes, imekuwa fresh, imekuwa poa, imekuwa good, vizuri sana na Easy to Know ya siku leo.
And now, Easy to Know.
Kikubwa mimi nakukumbusha una nafasi nzuri sana ya kuweza kudondoka na maoni yako, kutuambia next time tuwe na nani, msanii gani, kitu gani ambacho unatamani kuweza kukijua. Ukisema na sisi moja kwa moja sisi tutasema na wewe. Unajua vile ambavyo hatunaga iana na mtu yoyote yule. Naitwa Master Plan, unaweza kaniita Phili IG, Phili Filibeti. Nasemaje? Bye bye.
Kwenye simu zimebaki picha na meseji zako. Ko.